Watu 26 wamekamatwa na maafisa wa polisi pamoja na wale wa kaunti ya Mombasa katika soko la Kongowea kwa kuvunja sheria za kujikinga na msambao wa COVID-19.
Siku ya leo tumeweza kunasa karibu watu 26 ambao hawakuwa wamevaa mask vile inatakikana, wengine hawakuwa na mask. Na tutaendelea, hii operation itaendelea kila siku, tutakuwa hapa ili tuone ya kwamba ile mtu ambaye anaingia katika hii soko anavaa mask na anahudumiwa vile inavyotakikana.
Msako huo uliojumulisha maafisa wa serikali kuu pamoja na wale wa kaunti ya Mombasa walikita kambi katika lango kuu la soko hili ili kuhamasisha watu, huku wengine wakijipata pabaya. Wakiongozwa na msaidizi wa kamishna eneo la Kongowea Henry Kipkimo Erop na msimamizi wa wadi hiyo Washichishenga, wamesema watahakikisha kwamba wachuuzi wote pamoja na wanunuzi wanafuata masharti hayo kikamilifu.
Tumeanza operation ya kusema hakuna kuuziwa kama una mask, hakuna kuingia katika market kama una mask. Tumeshirikiana na county government na wamekuwa wa muhimu ya kuona ya kwamba tumeenforce yale masharti ambayo inatakikana na serikali. Tunajua kuna changamoto, tuna challenge ya space. Hii market ina accommodate karibu watu 6,000 kila siku, lakini tunaonelea kwamba lazima tujaribu uwezekanavyo to maintain social distance, watu wa sanitize, watu wavae mask vile inatakikana.
Tunawaomba wananchi waweze kushirikiana na taasisi husika kuhakikisha kuwa yale mikakati ambayo imewekwa na idara ya afya imewezwa kufuatwa ipasavyo.
Kwa upande wake, kiongozi wa usalama sokoni humo Peter Nyaga amewapongeza kwa kazi hiyo, ila kuwasihi isiwe mwisho leo, kwani kuna haja ya kuendeleza operesheni hiyo.
Hali hii imeanza leo, isiwe ndio mwanzo tu, iwe consistently itaendelea. Na narudia tena katika zile gates, kwa sababu tuko na gates nyingi hapa. Ile kitu inafanyika katika hii gate kubwa ya kuingia ifanyike katika gate zote, na county government iongeze maaskari katika zile gates ili waweze kucontrol watu.
Suala la maji ya kunawa mikono sokoni humo kumepewa kipaumbele, huku viongozi wote wakihakiki kwamba litashughulikiwa vilivyo.
Tumeongea na county government, tunajua kuna changamoto ya maji. Wametuambia within a week we will see to it that there is running water katika also taps zote ambazo ziko hapa.
Fredrick Kai, K24, Mombasa.